Nguvu ya ahadi au kutambua ahadi. Usipotambua ahadi zako kama mrithi wa ufalme wa Mungu, huwezi ukarisi, huwezi ukafanyika kuwa mrithi sawasawa na ahadi ikiwa uzitambui hizo ahadi. Wagalatia 3:29, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warisi sawasawa na ahadi. Unaweza ukatengeneza mahusiano na Mungu, yaani ukawa umeokoka, ukawa unasali, ukawa unaomba, lakini you are lack of knowledge to know the promise of God over your life. Kukosa kuzitambua ahadi ambazo Mungu ameziweka juu ya maisha yako ni kosa kubwa sana. Ahadi inasimama kama wosia au inasimama kama waraka. Mtu akitaka kufa anaandika nyaraka au wosia anautamka ili atakaye kuja nyuma yake aweze kurisi. Kwa kama usipotambua nilitamkiwa au niliandikiwa kuwa nitakuwa mrithi juu ya hichi kitu, kwako itakuwa ngumu kuwa mrithi. Hivyo hivyo katika ufalme wa Mungu, usipotambua ya kwamba Mungu amekuandikia jambo fulani kwamba litakuwa lako, hauwezi ukawa mrithi. Usiposikia kwamba Mungu amekutamkia jambo fulani ili uwe mrithi, hauwezi ukafanyika mrithi. Ndio maana ilibidi kizazi baada ya kizazi cha Israeli kipewe kitu kinaitwa Kumbukumbu la Torati na kihadithiwe ahadi ambazo Mungu alimwahidi baba yao Abraham. So kukosa kuzijua ahadi, Waisraeli wasingezitambua zile ahadi ambazo Mungu alishazitamka kwa kinywa chake. Ni kama wosia, unatenda kazi, unatembea vizazi hata vizazi. Kwa usipotambua Mungu alikwisha tamka jambo fulani juu ya maisha yako, huwezi ukawa mrithi sawasawa na ahadi. Sikiliza, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa wa uzao wa Ibrahim. Tayari Kristo ametengeneza uhusiano wako pamoja na Mungu. Lakini je, utazipataje? Utazifikiaje ikiwa uzitambui? Mungu ameandika katika neno lake ahadi zake, ameziweka. So ukizitambua ahadi, utaweza kuzitafuta, utaweza kuishi katika hizo, utaweza kuwa mrithi. Kama baba yako amekufa na wosia aliyouandika juu ya urithi wako ukawa haujulikani wapi ulipo, ni ngumu kusimama na kusema mimi ni mrithi. Watu watakushangaa, watu watakuuliza umejuaje? Oh, baba yangu alinipenda sana. Sawa, alikupenda, lakini wosia uko wapi? Nani anauthibitisha wosia wako? Nani anathibitisha waraka ulioandikwa kwamba wewe ni mrithi? Au tu unajitamkia? Watainuka wajomba, watainuka baba mdogo, watasema wewe kijana tulia, hizi mali tulitafuta na baba yako, wewe usiki. Kwa sababu gani? Umekosa kuzitambua ahadi. So ukubwa wa kujua ahadi ulizonazo ndio ukubwa wa urithi ulionao. Kuna kitu nataka ujifunze hapa. Ahadi za Mungu huwa zinafanyika kuwa haki katika maisha yako pale ambapo utaingiza imani. Haleluya!
Amen.
Nguvu ya imani. Unapoanza kuamini ahadi za Mungu, zinaanza kutengenezwa kuwa haki ya urithi. Soma pale Mwanzo 15 mstari wa 5 hadi wa 6.
Nasema akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
Akamleta nje akasema, Ndiyo. Kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Hii ni ahadi ya Mungu. Ehe.
16 anasema akamwamini Bwana,
Ndiyo. Abrahamu akamwamini Bwana,
naye akamhesabia
naye akamhesabia
jambo hili kuwa haki.
jambo hili kuwa haki. Haleluya.
Amen.
So unaona Mungu anamwambia toka nje Abraham, angalia nyota za angani, angalia mchanga wa baharini, ukiweza kuhesabu.
Ndivyo nitakalolifanya taifa lako, ndivyo nitakavyofanya uzao wako kuwa mkubwa. Lakini Abrahamu alichukua hatua, hakuishia kuzisikiliza ahadi. Biblia inasema Abraham akamwamini Mungu, akaziamini ahadi za Mungu, na Mungu alipoona Abrahamu ameamini, akahesabu ahadi kuwa haki. Usiku wa leo, hesabu ahadi ya Mungu kuwa haki kwenye maisha yako, kwamba ni haki yako kubarikiwa, ni haki yako kupokea uponyaji, ni haki yako kumiliki, ni haki yako kutawala, ni haki yako kushinda vita.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
So Abraham anaingiza imani katika ahadi za Mungu. Ukisoma kitabu cha Warumi 4 mstari wa 3 anasema, maana maandiko yasemaje? Ibrahim alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Ibrahim alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Usiku wa leo unapomwamini Mungu unahesabiwa kuwa haki. Urithi wako unakwenda kuthibitika, baraka zako zinakwenda kuthibitika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Receive it in the name of Jesus.